Uti TV, sauti yenye nguvu.
Kuna wadau hapa na kubwa ambayo tunalijadili ni rushwa katika siasa inakwamisha vipi wanawake kuwania nafasi za uongozi wa serikali za mitaa. Na katika kujadiliana haya niko na Masonga Emmanuel, huyu ni katibu wa Chadema kanda ya kati, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya kati. Lakini tuko na Teddy Faustin ni kijana, tuko na Nasma Dua kijana, tuko na Msham Saidi ni kijana pia, lakini niko na Neema Ahmed, huyu ni mwanasheria na ni wakili pia, anatoka Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA kanda ya kati. Karibuni sana kwenye mjadala wa leo.
Asante.
Kama ambavyo nimesema, mada yetu inasema rushwa katika siasa inakwamisha vipi wanawake kuwania nafasi za uongozi hasa serikali za mitaa, kwa sababu mwaka huu tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tukianza, tunaposema rushwa, wewe ukisikia neno rushwa, nini kinakujia akilini mwako? Nikianza na Mshamu, karibu.
Kwa jinsi ninavyoelewa mimi rushwa ni kama vile ni kufanya kitu au kutenda kitu pasipokuwa na mlengo wake, yaani sio uhalali wa kitu.
Kufanya kitu ambacho sio halali.
Yaani uhusiano wa vitu viwili visipokuwa na uhalali.
Okay. Haya, usijui unamaanisha nini, tafahamu zaidi. Tusikie hapa kutoka kwa Masonga. Karibu.
Kwa briefly ni hongo ambayo inatolewa ili kuweza kupindisha sheria na kuweza kupata kile ambacho unakitaka. Kama mtu hauna sifa, unatoa rushwa ili uweze kupata, au wakati mwingine inategemea mtu aliyeko ofisini tu kwa sababu ya ile kwamba matamanio yake kwamba fulani sioni kama anaweza kustahili. Sasa ili aweze kukupa hiyo haki ya kuweza kuaccess hicho kitu, anataka umpe hongo, pesa, au wakati mwingine kama mnavyosema kwamba tunajadili changamoto za wanawake, kutoa rushwa ya ngono ili aweze kupata nafasi. Hiyo ndio tafsiri ya rushwa.
Akiwa hastahili au akiwa hana sifa.
Anastahili, lakini kwa sababu ya huo urasimu ndio mtu anaamua sasa kuomba hiyo rushwa ili aweze kumpatia hiyo haki ambayo anaweza kuipata bila hata kutoa rushwa.
Okay, sawa. Huyu ni Masonga. Tusikie kutoka kwa Teddy pia. Teddy, rushwa ni nini?
Sawa.
Wewe unaelewa nini?
Kwangu mimi ninavyoelewa rushwa ni hongo ambayo inatolewa kinyume cha sheria. Kwa mfano, mi labda nimeenda zangu hospitali, nafika pale lakini anakuja mtu mwingine mwenye pesa, anapewa nafasi zaidi yangu, anatoa hela yani. Yeah.
Sawa, Neema, ni nini rushwa?
Mm.
Tusaidie.
Siko mbali sana na wengine walivyo tafsiri. Ni ile kutumia either pesa ama kauli saa nyingine ama ahadi ili kufanya ushawishi kupata kitu ambacho either hustahili au unastahili, lakini sasa wewe umeamua kutumia shortcut, si ndio? Ndio maana kuna kutumia kama wenzangu wanavyosema hongo, pesa au saa nyingine ahadi. Saa nyingine mtu anakuambia kwamba anakushawishi kwamba labda nipe favor ambayo pengine ungestahili, lakini unataka kuharakia, si ndio?
Ndio.
Mm.
Kuharakisha mambo. Sawa.
Exactly.
Sasa leo tunazungumza rushwa katika siasa. Ni nini ambacho kwa ujumla kwanza kwenye siasa, ili mtu aweze kugombea nafasi mbalimbali, vitendo vya rushwa vipo havipo?
Vipo, vipo wazi, vipo.
Vipo kwa msisitizo.
Yeah.
Nini ambacho kinasababisha kuwepo kwa vitendo vya rushwa ambavyo vinawakwamisha wanawake kuweza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi na hususan uongozi wa serikali za mitaa? Unadhani kwa nini kunakuwa na hivyo vitendo vya rushwa vinajitokeza hususan kwa wanawake? Nasma.
Hivyo vitendo vya rushwa vinajitokeza sana sana kwa upande wa wanawake, kwa sababu unakuta labda yule ambaye anahusika katika kutoa labda tuseme, yani kiujumla rushwa katika siasa imekuwa changamoto kubwa sana kwa wanawake, kwa sababu inawakwamisha wanawake kufikia malengo yao. Kiujumla katika rushwa, tunapozungumzia swala la rushwa ni ile hongo ambayo mtu anaiomba au anaitoa ili kusudi apate kitu fulani.
Sawa.
Sasa katika swala la rushwa kiujumla, kuna zile rushwa ambazo inaweza kujitokeza ukiachana ya hela, Basi inaweza kutokea rushwa ya ngono. Sasa kupitia rushwa ya ngono hii inakuta inaathiri wanawake wengi ambao wanahitaji kuwania zile nafasi za uongozi. Mwisho wa siku, badili mwanamke yule apate ile nafasi ya uongozi, inakuta anakosa kutokana labda ameshindwa kutoa ile rushwa ya ngono kwa yule anayemuomba.
Asante. Rushwa ya ngono na inawaathiri zaidi wanawake, lakini kwa nini? Yaani nini kinasababisha kunatokea hizi rushwa ikiwemo hiyo rushwa ya ngono?
Kwangu mimi naona kinachosababisha, unakuta labda kwa mfano mimi nataka kuwa kiongozi, ila kwenye jamii yangu wanamtaka mtu mwingine tofauti na mimi. Kwa hiyo wenyewe kama kikundi ambacho wanamtaka mtu mwingine lazima watatoa rushwa ili huyo mtu mwingine apite, mimi nibaki pembeni. Yeah.
Oh, mbona watu walikuwa tuna mtu wao wanaomtaka.
Yeah.
Busham, kwa nini kunakuwa na vitendo vya rushwa vinatokea?
Yaani sidhani kama nitatoka mbali sana na Atma pale, mi nahisi ni swala la malengo, yaani jinsi kubwa ni swala la malengo. Kwa hiyo inaweza ikawa sababu kubwa kwa wanawake.
Hebu tuambie, tuzungumze mambo ya vyama sasa. Kwa nini rushwa inatokea kwenye siasa na hususan inawakandamiza wanawake?
Naam. Rushwa kwa mtazamo wangu, moja ni jamii. Jamii imefika mahali imeshindwa kufika mahali kuona ina wajibu wa kwenda mbele kuzungumza haya masuala ya rushwa na kutengeneza mifumo ambayo inaweza kufanya nini, ikadhibiti hii rushwa, na ndio maana kimekuwa ni kitu endelevu. Ya tunajadili hapa kwa sababu ni swala ambalo lipo linatokea na wanawake wanaathirika, lakini hatuna mifumo rasmi ambayo inawafanya wanawake waweze kuaccess hizi nafasi pasipo kutoa rushwa. Kwa tuna changamoto ya mifumo, tuna changamoto ya sheria zetu. Kwa sababu ukijaribu kuniuliza mimi leo, tumeanza kushiriki uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi sisi mwaka 1992, lakini je, ni mahakama gani ambayo mpaka leo imefika mahali imetoa hukumu za kuwa convict watu ambao wanafanya hivi vitendo vya rushwa? Utakuta ni hamna. Moja ni kwa sababu hawa wanawake wanafanyiwa huu unyanyasaji, lakini hawaripoti haya matukio. Lakini pili, vyombo vinavyohusika na kudhibiti masuala ya rushwa hususan PCCB, je, wamechukua hatua kwa kiwango gani kuhakikisha haya masuala yanakoma? Na tuna cases ngapi zimesajiliwa mahakamani? Watu wangapi wamehukumiwa, wamepewa adhabu? At least ingepunguza hili wimbi la unyanyasaji wa kijinsia kama tungeona wazi kabisa hatua zinachukuliwa. Lakini kwa sababu hatuna mifumo, hatuna huo tayari, jamii haijafika mahali ikaona kuna umuhimu wa kupigania hili swala, na ndio maana tunaona linaendelea kuendelea, na hata huu uchaguzi wa serikali za mitaa litatokea pia vile vile.
Sawa sawa. Asante. Amezungumzia swala la mifumo, lakini uwepo wa wanawake wachache kwenye nafasi za maamuzi inaweza ikawa ni sababu ya kuendelea kutokea vitendo vya rushwa. Neema.
Inaweza ikawa ni sababu, lakini mimi nilikuwa nataka zaidi nizungumzie kuhusiana na yani chanzo, labda chanzo kinachopelekea kwamba wanaoathirika zaidi na masuala ya rushwa, specifically rushwa ya ngono, ni wanawake kwenye masuala ya uchaguzi. Unajua naturally jamii yetu, kwa mfano jamii ya Tanzania, bado iko na ule mfumo dume. Yaani wanawake kuonekana, baba anaonekana ni kiongozi kuanzia kwenye ile taasisi ya mwanzo kabisa ya familia. Kwa hiyo eventually inaenda mpaka kwenye taasisi labda ya uongozi wa kijiji. Kwanza hata balozi, yani jamii inategemea kwamba balozi awe mwanaume. Then inaenda hivyo kwenye nafasi ya kijiji. Ndio maana kwenye sheria yetu zile, kwa kuona kwamba wanawake ni wachache katika ile nafasi za vijijini, wakaweka zile nafasi za upendeleo, zile nafasi za viti maalum za wanawake, za wajumbe.
Za wajumbe.
Sasa unaona yani naturally kuanzia hivyo kwenye jamii kuna hiyo system ya mfumo dume ya kuona kwamba anayestahili au ambaye ni kiongozi, sio anayestahili, kiongozi ni mwanaume, kiongozi ni baba, baba ndo kichwa. Sasa anapotokea Neema, anapotokea Mariamu anataka kuwa na unajua kwa sababu kuna uongozi ambao ni kipaji, alafu kuna uongozi ule ambao ni mtu anasukwa au anapikwa awe kiongozi. Anataka sasa kuwa kiongozi. Kuna struggle pale. Kwa hiyo struggle inaanzia kwanza kwenye familia, then struggle inaanzia inakuja sasa pale nje ya familia kwenye kijiji chake kwamba fulani anataka kuwa kiongozi. Unaona? Kwa hiyo kutokana na ule mfumo dume au mifumo kama anavyosema kakaangu hapo, ina maana mwanamke lazima atumie, yani lazima kutakao kuwa kuna watu wanaenda kumwambia sasa ili utoboe, embu unipe kiasi fulani. Na unajua wengine wanahudumu katika hivi Continuously. Lakini because ya ule mfumo dume ambao jamii inayo, ndo maana rushwa inapelekea, kwa sababu ili huyu mwanamke anayejitokeza kuwa kiongozi aweze kupambana afike huko mbele, anakutana na vikwazo vingi vingi ikiwemo hivyo rushwa. Lakini kingine, jamii yetu sasa kutokana na hiyo hiyo mfumo dume inaona kama vile yani bado haina ule uelewa na kuweza kufunguka. Sheria ipo, mifumo ipo, lakini kama mtu hajitokezi kwenda kushtaki yeye mwenyewe, hakuna mtu atakaye kamata mtu amfunge. Sasa ni sawasawa na jinai zingine. Kama hakuna mtu ameenda, tunaona kabisa nyumbani kwa mzee fulani leo pamevamiwa. Kama yeye asipoenda kufungua kesi polisi, wale wezi
Mm.
yani watakuwa free. Kwa hiyo ni kutoa hamasa kwenye jamii, hususan pia kwa wanawake kwamba unajua kitu kama rushwa ya ngono pia na yenyewe inadhalilisha utu. Kwa hiyo mtu asione kwamba hawezi kwenda kushtaki, ajitokeze aende akaseme kabla, sio aseme kwamba nilishiriki, aende akashtaki kabla, kama mtu anataka kusolicit rushwa kutoka kwake ili kuweza kuvikomesha hivi vitendo.
Asante. Ni kwa namna gani sasa vitendo hivi vinawakwamisha wanawake kupata nafasi za uongozi na hasa kwenye serikali ya mitaa ambao ndio tunaelekea mwaka huu tena?
Mwanamke inamkwamisha. Kwa mfano, unakuta mwanamke anataka kuwa kiongozi, anakutana na vikwazo kama hivyo, labda ili tukupe hii nafasi lazima uingie labda kwenye mahusiano na mtu fulani. Hapo naongelea rushwa ya ngono. Kwa unakuta mwanamke hataki, lengo lake ni kuwa kiongozi. Yaani unaona hapo inamkwamisha moja kwa moja, akili yake inahama tena kwenye mawazo ya uongozi. Ndio.
Na wanawake wakiendelea kukwamishwa kupata hizi nafasi kwa sababu ya vitendo vya rushwa, tunapata madhara gani, Nasma?
Madhara ambayo yanaweza kujitokeza katika jamii yetu kiujumla ni ile kuwepo kwa namba kubwa ya wanaume ambao wapo katika nafasi za uongozi ukilinganisha na wanawake, kwa sababu wanawake wengi ndio watakuwa wamekumbwa na changamoto na wanaume watakuwa hawajakumbwa na ile changamoto. Kwa hiyo kiujumla itaathiri wanawake kutokuwepo katika zile nafasi za uongozi.
Na wanawake wasipokuwepo kwenye nafasi za uongozi, nini kinatokea, Neema?
Kwanza kunakuwa hakuna usawa kwa sababu tunataka wanawake, yani tunataka 50-50, kuwe kuna wanawake na wanaume katika nafasi za uongozi. Lakini kusipokuwa na wanawake wengi katika, yani wasipojitokeza wanawake katika nafasi za uongozi, hata masuala mengine ya kijinsia hayawezi kuzingatiwa, kwa sababu bado, I'm sorry to say, bado tutakuwa tuna mfumo dume. Ingawaje mfumo dume haujabebwa na wanaume tu, umebebwa pia na wanawake kwenye jamii, yani umebebwa na jamii nzima. Kwa hiyo kwanza kutakuwa hakuna huo usawa wa kijinsia katika uongozi. Lakini kingine ni kwamba tutapata viongozi ambao sio tunaowataka, kwa sababu kumbuka wale ambao yani sio wasio na weledi. Kwa sababu kumbuka tumekuwa na mtu ambaye anataka kushiriki kuwa kiongozi lakini amekatishwa tamaa kwa sababu ya nini? Ya rushwa. Aidha akaambiwa atoe pesa na hana hiyo pesa, au ameambiwa atoe rushwa ya ngono na hajakubali. Kwa hiyo tutapata viongozi ambao wapo pale kwa mabavu lakini sio kwa sifa za kuwa viongozi. Lakini kabisa kutakuwa hakuna usawa wa kijinsia na itapunguza hata ari ya wanawake wengine kujiinua kiuchumi, lakini kujiinua pia hata kielimu, kwa sababu anaona ya nini? Kila nitakachotaka kujaribu pengine nitaangukia, yani nitaambiwa sistahili kwa sababu natakiwa nitoe na rushwa kingine.
Sawa sawa. Sasa ndani ya vyama mmeweka mifumo gani hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mwaka huu ambapo tunaelekea kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, mmeweka mifumo gani ambayo itadhibiti vitendo vya rushwa kwa wanawake ndani ya chama?
Mm.
Kwa sababu naamini mpaka msimamishe mgombea huku kwenye chama anakuwa amepitia mchakato mingi.
Yeah. Kwanza tunazungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali kupitia TAMISEMI tarehe 15 mwezi uliopita wametoa mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunapozungumza namna wanawake wanaweza kushiriki kwenye huu uchaguzi wa serikali za mitaa vizuri kabisa pasipokuwa na vikwazo, lazima vile vile tuangalie kanuni zetu zinasema nini. Sasa mimi nataka niwapitishe kwa kifupi sana kwamba hizi kanuni zimetangaza Zimetoa utaratibu wa namna gani mtu anaweza kuomba hiyo nafasi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na akachaguliwa. Sasa kuna mambo ambayo yako humu yanaona wazi kabisa, na sisi tunaweza tukasema tu kwamba tunaona kabisa picha ya wanawake kwenda kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa itaweza kuwa kwa kiwango gani. Naona kabisa uwezekano wa wanawake kushiriki kwa kiwango kikubwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mujibu wa kanuni hizi zilizotangazwa na TAMISEMI inaenda kuwanyima fursa. Kwa sababu gani? Moja, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura limetangazwa tarehe 11 mpaka tarehe 20 Oktoba 2024. Hawa ni wapiga kura kwenye daftari la mkazi tarehe 11 mpaka tarehe 20. Ukienda kwenye ratiba ya tume ya uchaguzi hii tarehe 11 na tarehe 20 vile vile wanaandikisha wananchi kwenye daftari la kupiga kura, hususan kwenye kanda ya kati, mkoa wa Dodoma pamoja na mkoa wa Singida. Sasa unajiuliza, kwa wakati mmoja huyu mtu ambaye anatakiwa akashiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa anatakiwa ajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa unaona kuna confusion hapa ambayo inaweza kafika mahali ikapunguza idadi ya watu wengi kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini vile vile kwenye swala la uchukuaji fomu, nchi hii ina vijiji 12,000 na ina vitongoji 64,000 plus. Sasa swala la uchukuaji fomu, tumekubaliana kwamba sisi kama nchi tuna operate kwa mfumo wa vyama vingi. Vyama vilivyosajiliwa kwa usajili wa kudumu mpaka sasa ni vyama 19. Unajiuliza, swala la uchukuaji fomu ni tarehe 1 Novemba, siku moja. Siku moja ndio siku ya kuchukua fomu nchi nzima. Ukipiga hesabu ya vituo vya idadi ya watakao kuwa wanachukua fomu siku hiyo kwa vyama vyote 19 wakichukua wote ni watu milioni 6,148,000. Unajiuliza, je, kwenye hizi kata tuna human resource ya kutosheleza kwa accommodate hao watu? Tuna facilities za ofisi za ku accommodate hao watu milioni 6,148,000 kwa siku moja wakachukua fomu? Unagundua hapa wakina mama ndio wana changamoto kubwa. Kama mama anavyosema hapa, anasema ana mtoto mdogo. Umeona? Lakini kuna wanawake wengine ni walemavu. Tunazungumza haki za wanawake na walemavu na vijana pia. Je, anaweza kufika mahali akaweza kukaa kwenye foleni siku nzima hii ambayo imetangazwa na tume, siku moja kwenye foleni na kuweza kupata hiyo haki ya kuchukua fomu na kuweza kushiriki kwenye huo uchaguzi?
Ndio. Sasa kabla ya kwenda kuchukua hizo fomu, mimi ninachozungumzia ni mchakato wa upatikanaji wa wagombea ndani ya chama, ambao Chadema pia mna huo mchakato ili muweze kupata mgombea ambaye mtamsimamisha kugombea katika mtaa ama kijiji ama kitongoji fulani. Sasa kwenye huo mchakato mzima, mmeweka mifumo gani kuweza kudhibiti rushwa hasa kwa wanawake
Sisi tuna katiba yetu inatoa access sawa, na sisi ni waumini wa usawa wa kijinsia kwenye nafasi zetu za uchaguzi. Na nitakupa mfano tu, mwaka 2020 kanda ya kati nchi hii ndio iliongoza kuwa na wagombea wanawake wengi kwenye majimbo. Tulikuwa na mgombea wa mwanamke jimbo la Singida mjini, tulikuwa na mgombea mwanamke jimbo la Dodoma mjini, tulikuwa na mgombea mwanamke jimbo la Morogoro mjini, tulikuwa na mgombea mwanamke jimbo la Malinyi, tulikuwa na mgombea.
kwenye serikali za mitaa
Ndio tunasema kwamba picha sisi ambayo tumeiportray kwa jamii ni kumwezesha mwanamke. Na sasa tulipofikia tunafanya uandalizi wa wagombea wa serikali za mitaa. Takwimu tulizonazo saa hizi over 30% ya watu ambao wameomba, wameonyesha nia ya kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni wanawake. Over 30%, ambapo tunapigania kufika 50%, lakini bado tunaendelea na hilo zoezi la kutafuta wagombea wanawake na kuhakikisha tuna namba kubwa ya wagombea wanawake, kwa sababu maeneo mengi wameprove vizuri kabisa kwenye utendaji kazi, hususan kuhudumia jamii. Kwa changamoto ya kwamba sisi tunazuia wanawake, tunawekea vikwazo wanawake, kwetu sisi tumejitahidi sana kuiepuka, na ndio maana tumetoa vipaumbele kwa wanawake. Ukiondoa nafasi za viti maalum, sisi tunataka wagombea wanawake wasiombe viti maalum, waombe nafasi za kuwa wenye viti wa serikali za mitaa wenyewe.
wenyewe? Asante.
Yeah.
Neema, vyama vya siasa vina nafasi gani katika kuhakikisha kwamba vinaweka mifumo thabiti ambayo inaweza kuzuia rushwa ambayo ni kikwazo kikubwa kwa wanawake na hususan kwenye rushwa ya ngono?
Kwanza ni kuwa na sera na miongozo ndani ya vyama vyao ambayo inaweka usawa kama anavyosema kaka hapo, inaweka usawa lakini uwazi Kwa sababu tunapozungumza rushwa pia tunataka uwazi. Kwa hiyo kuwe kuna uwazi, lakini kuwe kuna uwajibishaji. Zungumzie uwajibikaji pale ambapo itasemekana kwamba kuna swala la nini? La rushwa. Na kuwe kuna fursa sawa. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nafikiria wakati mwenzangu anatoa hoja hapo, je, wanawake wana taarifa? Yaani kwa sababu moja ya kikwazo kikubwa sana, tukiachana hata na rushwa, je, ana taarifa kwamba hizi hiyo mwongozo wa TAMISEMI au kanuni za TAMISEMI, mwanamke ana taarifa? Shughuli za mwanamke za kuanzia asubuhi mpaka jioni zinamruhusu kusikiliza taarifa ya habari? Zinamruhusu au zinamwezesha yeye kuwa na access ya kujua, kuingia kwenye simu yake kujua kwamba TAMISEMI wametoa kanuni na vitu kama hivyo. Je, wanawake wanajua tarehe ya nani?
Na huo ni wajibu wa vyama vya siasa.
Wajibu wa vyama vya siasa, lakini na wajibu pia wa vyombo vya habari. Kwa sababu mwanamke mara nyingi ile saa 2 saa ya taarifa habari, yeye yuko wapi? Anaandaa chakula cha jioni. Sasa wanawake ndani ya vyama vyetu vya siasa wana hizo taarifa? Kwa hiyo tuandae, ukiachana na mifumo, ukiachana na sera na miongozo, lakini vyama vya siasa viandae majukwaa ya kuweza kuwahabarisha wanachama wao kwa ujumla, sio tu wanawake, wanachama wao kwa ujumla, ukizingatia na makundi maalum ya wanawake, vijana na walemavu, wajue hizi harakati hizi za uchaguzi, wawe na taarifa sahihi. Pengine wakiwa na taarifa sahihi, hiyo siku moja inaweza ikatosha, lakini wakiwa hawana taarifa sahihi, mtu akiwa hana taarifa hajui. Kwa hiyo ndani ya mifumo ya siasa, ya vyama vya siasa, na wenyewe tuwe na majukwaa ya kuelimisha wanachama wetu taarifa sahihi na miongozo sahihi ya kufuata.
Na Neema, wanawake kwa ujumla wao ikiwemo wanawake wenye ulemavu wanawezaje kushinda hivi vikwazo vya rushwa na kupata hizi nafasi za uongozi wa serikali na hasa kwenye serikali za mitaa?
Alafu Kwanza wajiamini. Lakini unajua Mariam, uchaguzi sio hivi mwaka huu. Yaani uchaguzi is a process. Mtu ili aweze kushiriki kugombea nafasi ya either ya mwenyekiti wa kijiji, ya diwani na nini, lazima huku nyuma. Kwa sababu hata chama kinampa mtu ambaye tayari anashiriki kwenye shughuli za jamii. Kwa hiyo inawezekana tunavyosema sasa hivi 2024 mwezi huu wa ngapi, wa 9, kuhamasisha wanawake kushiriki hizi nafasi za serikali za mitaa, pengine tumechelewa. Ilipaswa nyuma zaidi, kwa sababu mtu ili awe kiongozi lazima awe ana nafasi kwenye jamii yake, lazima awe ameonyesha mchango wake kwenye jamii, then anapoenda kuchukua form awe ana nini? Yaani aweze kukubalika na jamii yake, si ndio? Kwa hiyo lazima wanawake wajiamini, si ndio? Mwanamke lazima ajiamini, lazima awe na taarifa sahihi, lakini lazima awe na uthubutu. Kwa sababu ukishakuwa unajiamini, ukishakuwa na uthubutu na taarifa sahihi, basi mtu in case mtu akitaka kukwamisha kwa sababu ya rushwa, that means you know mimi naenda kuripoti wapi.
Wapi? Asante. Amezungumza Neema hapa kujiamini, kuwa na taarifa sahihi kuhusiana na masuala ya uchaguzi na kadhalika na kadhalika. Unadhani nini kingine kifanyike ili kuongeza idadi ya wanawake kwenye nafasi za serikali za mitaa na kufanya rushwa isiwe sababu ya kuwarudisha nyuma?
Kitu kingine naweza nikazungumzia kuhusu mambo labda ya sera. Sera ziendelee kutolewa katika jamii kwa ajili ya kuwaemphasize wanawake kuhusiana na uchaguzi. Ya pia kitu kingine na wenyewe utayari wao.
Wawe tayari kuwepo na sera pia. Teddy, wewe unadhani nini kingine kikifanyika kutakuwa na ushiriki mkubwa wa wanawake kwenye nafasi za maamuzi na hasa kwenye serikali za mitaa?
Mi nachoamini kitu kingine kifanyike, wanawake watoe ile mindset waliojiwekea kwamba bila rushwa hawezi ukawa kiongozi, waitoe. Pili, kuwepo na sheria ziweke. Ikitokea mwanamke amefanyiwa hivyo, labda rushwa ya ngono, atoe taarifa na aweze kusikilizwa. Yeah.
Sawa sawa. Huyu mwanamke anatoa wapi taarifa, Neema?
Anaweza kutoa taarifa polisi, anaweza kwenda kutoa taarifa PCCB kwamba yani kuripoti haya matendo ya nani, ya kuombwa rushwa. Kwa anaweza kutoa taarifa polisi, anaweza kutoa taarifa PCCB. Kama hamna PCCB karibu, basi anatoa taarifa kwenye kituo cha polisi kilichopo karibu na yeye.
Asante. Tufanye nini sasa ili wanawake wapate nafasi kwa wingi? Umesema zaidi ya asilimia 30, eh?
Kwenu wanaonesha kujitokeza. Tufanye nini ili angalau sasa tufikie ile 50 wanawake viongozi serikali za mitaa, kwa sababu tukiangalia idadi yao ni ndogo na ni 2% tu kwa upande wa vijijini ni wanawake viongozi wa serikali za mitaa.
Moja, sisi kama chama cha siasa na tunaamini katika uongozi wa mwanamke, tunafanya wajibu wetu wa kupeleka taarifa moja kwa moja kwenye level ya vijiji, kwenye level ya vitongoji na kwenye mitaa, ili kuhakikisha tunawaibua wanawake ambao tunawaona kabisa wanaweza kuongoza, wana hizo sifa za kuongoza, ili kuhakikisha tu kwamba tunaendelea kupandisha namba ya wagombea wanawake. Lakini jambo la pili ni upande wa serikali. Ni muhimu sana tuna experience ya uchaguzi wa mwaka 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo CCM ilishinda over 90% na one of the reason ilikuwa ni kwamba waliamua tu kusiwepo na uchaguzi, kuwe na uchafuzi, wakaamua kuwakata wagombea wa vyama vya upinzani. Sasa kwenye maeneo kama hayo unaona kabisa vyama vya upinzani at least ndio vilifika mahali sasa vikaweka wagombea wanawake, na mwisho wa siku serikali ikaamua kuwaondoa wote ili kusiwe na uchaguzi. Sisi tunatoa wito. Moja ya vitu ambavyo vinaweza vikaharibu amani ya nchi yetu ni pamoja na kutokuwa na haki katika uchaguzi, ni pamoja na kufikiria kwamba chama kimoja kinaweza kikaongoza. Ili tuweze kuwa na namba kubwa ya viongozi wanawake, ni muhimu tukaacha vyama vyote vilivyopata usajili wa kuwa vyama vya siasa viweke wagombea, ili mwisho wa siku wananchi waende wakaamue nani awe kiongozi wao. Tunaamini kupitia hilo tunaweza tukafika mahali sasa tukaweza kuitekeleza ile dhana ya kutaka 50% kwa 50 ya viongozi bila kujali vyama vya siasa.
Shukrani. Asanteni sana.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.